Hakuna mtu anayependa au kutarajia kifo, ila ni kutokana na mipango yake Maulana. Kifo kinapobisha hodi huwa hakuna wa kukipinga. Lakini wakati mwingine wengi huona kana kwamba kifo kimeshinikizwa na tukio fulani, tukio ambalo lazima lifanyiwe uchunguzi kabla ya kumhukumu mtu anayedaiwa kutenda kitendo hicho. Lakini wanaofanya uchunguzi huo ni kina nani? Ni usaidizi wa daktari au mwanapatholojia Andrew Gachie na wengine 7 humu nchini pekee ndio wanaofanya taaluma hii ambayo kwa kimombo inajulikana kama forensic pathology, wanaojishughulisha sana na uchunguzi wa maiti pindi kifo cha mwanadamu kinapozua utata, kazi ambayo wengi wanaichelea kufanya.
Saa zingine tunasemaga Kenya hakuna kazi, lakini ikiwa kuna laini ambayo haijapata watu ni hii ya wanapatholojia. Tuseme hata madaktari kwa jumla ni wachache, lakini sana sana kwa hii laini ya wanapatholojia huwa ni dogo sana.
Kinyume na wengi ni kwamba ikiwa kazi yako ni kupasua maiti, basi utakuwa ni mtu asiyekuwa na imani hata chembe, lakini kwa Gachie hilo sio sahihi.
Kuna watu wengine wanatuangalia wanashindwa kwanza kama huu mwanapatholojia ni daktari na mbona alichagua hii kazi. Kama kwangu jamaa yangu imechukua hiyo kazi kama kazi ingine yoyote. Wamenipata support ambayo ninahitaji. Hasa wakati naenda nyumbani watoto wangu wanataka kujua vile nimeshinda na ile kazi nimefanya. Saa zingine nawaambia nilipasua maiti mbili na wanaona ni kawaida tu.
Taaluma hii ya upasuaji maiti au ukipenda forensic pathology inahitaji ujuzi zaidi, haswa katika upande wa masomo, huku ukitilia maanani sana masomo ya sayansi, na ni vyema zaidi iwapo utapata alama ya A masomo ya biolojia, kemia, fizikia na hisabati, na pia ujitayarishe kumaliza takriban miaka 10 ndio uwe stadi katika kazi hii. Unapaswa kuwa msema ukweli na pia ujue kujitetea mahakamani wakati unapowakilisha kesi yako.
Saa zingine watu ni kama hawana imani na ile ripoti ambayo inatolewa na mwanapatholojia. Ama saa zingine hata ikiwa ni kesi ambayo tunachunguza, lazima hii kazi yetu iwe inahusiana na kazi ya polisi. Ni lazima kwanza tuseme polisi wao wameangalia pahali mtu alikufia, achukue historia ya kwa nini hiyo mtu alikufa hata kabla kuja kwetu.
Ni taaluma ambayo bila wao basi mengi yangefichwa kutokana na kifo tatanishi.
Sisi ndio tunaeleza watu hasa ikiwa mtu amekufa ni nini hasa kilichomuua. Ni mwanapatholojia huyu ndiye anasema hasa ni nini kiliua mtu.
Cha kustaajabisha ni kwamba kazi hii ya upasuaji maiti imeonekana kupendwa sana na wanawake, kama ilivyojitokeza nilipowasili katika chumba hiki cha upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta, huku akionekana kutokuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile, lakini kwangu sikuweza kustahamili na kuuliza iwapo wao hutumia chochote kabla kufanya upasuaji huu wa maiti.
Kwetu sisi tunaichukulia ni kazi kama kawaida. Kumbuka huyu mtu amefanyiwa, ameundergo training ambayo inatakikana. Kwa hivyo tayari ashazoea maiti. Na hata kabla awe mwanapatholojia tayari ashaona watu wagonjwa, wagonjwa zaidi, hata wengine wanakufa mikononi mwako.
Kutokana na mazungumzo yetu ni kwamba jinsi watu wanavyoitoroka kazi hii, mapato basi huwa ya hali ya juu. Mwisho wa mwezi mwanapatholojia anaweza kujipatia nusu milioni kulingana na wingi wa kazi. Sasa akili ni kichwani mwa mwanafunzi, utastahamili kufanya kazi na kwenda nyumbani na kitita kikubwa cha pesa, au utachelea na kuchagua taaluma nyingine? Lulu Hassan, KTN Leo, makala ya Taaluma.